Hata wapinzani CCM ikishinda wanasema wameibiwa kura, uongo kweli? Na leo Kigoma amepatikana mbunge wa upinzani, watu wa CCM wanasema nini? Mzee, tume ya uchaguzi ilishatangaza mshindi wa jimbo hili, uongo kweli? Na kwa kuwa ilishatangaza, kero kama hizi utaratibu wake unaeleweka. Unaenda kufungua kesi wapi? Mahakamani. Ndiyo sheria za nchi zinavyotaka. Kwa hiyo hiyo hoja yako, nenda mahakamani, fungua kesi. Ukifungua kesi, mahakama ndio itasema aidha ni kweli au sio nini kweli. Na niwaombe hapa wana CCM, wana CCM mpo hapa, kwanza kuweni na imani na chama chenu, mnanielewa vizuri? Jambo la pili ni jambo la fedhea kuona eti mwana CCM anasema ameibiwa. Ni demokrasia, lakini unashangaa kidogo. Jambo la tatu, kwa kuwa sisi ndio tuliruhusu mfumo wa vyama vingi, lazima tujue kuna kushinda na kufanya nini. Hapo mnasemaje? Kwa hiyo niombe kusiwe na makundi makundi, kusiwe na vigenge vigenge, kusiwe na watu wakajaribu kutaka kujipa ukubwa kuliko maamuzi ya tume ya uchaguzi. Sisi tutaonekana hatuna nidhamu, tutaonekana hatuna nini? Nidhamu. Na ndio maana tunasema ndani ya chama hakuna aliye mkubwa kuliko chama. Na chama hiki kwa historia niwaambie hapa, alikuwepo mtu anaitwa Lyatonga Mrema, mnamfahamu? Alienda NCCR akagombea 95 akaangukia pua, uongo kweli? Baadaye akakimbilia TLP kule, uongo kweli? Na umaarufu wake ukafanya nini? CCM iliendelea ikuendelea. Na wapa mfano wa pili, au niusubirishe? Alikuwepo Mzee Lowassa, sawa, mwaka 15 nafikiri mnakumbuka, mlikuwepo na mmeshiriki uchaguzi. Alikatwa akahamia wapi? Upinzani. Chama hiki kilitingishika mpaka leo kipo na kinasonga wapi? Wakawepo na wengine na watakuja wengine. Uchaguzi ukiisha, haki kama unaona hujatendewa, nchi yetu inaongozwa na mihimili mingapi? Mitatu: bunge, mahakama na serikali. Kwa hiyo nenda mahakamani, comrade mwenzangu, kafungue shauri, hakimu atasema aidha ilishinda CCM au chama kingine. Na sisi ni waumini wa demokrasia. Likitokea jambo na tume imetangaza, lazima tufanye nini? Tuheshimu. Ila tukianza kusema fulani alishinda, tukikwambia ututhibitishie pasipo na shaka, utaanza kurukaruka hapa kama chura. Sijui mnanielewa vizuri? Kwa hiyo rai yangu ya mwisho, au nisiseme? Niseme au niache? Chama chenu, Chama cha Mapinduzi, ni chama makini sana. Na hiki chama, narudia kusema, hata siku hii moja hakiwezi kukosa makada wa kukitumikia chama hiki. Na nyinyi watu wengine msiingie kwenye mkumbo, msiingie kwenye ajenda za watu, msiingie mifukoni mwa watu. Kipendeni chama na mheshimu sheria, full stop. Asiwepo mtu wa kukubali kutumika kwa namna yoyote kwa maslahi yoyote. Tuendelee kukijenga chama hiki, wananchi watazidi kujua pumba na mchele ziko wapi. Kule Iringa huwa tunasema sumu haifanyi nini? Haionjwi. Kuna kipindi walionja sumu. Comrade, relax, tanua mbawa, kunywa maji, kuwa na furaha. Hakuna kitu kinatuuma CCM kama kupoteza jimbo.
Kwa sababu sisi ukisoma katiba yetu inatuambia tushinde chaguzi ndani ya dola na chaguzi zote za serikali za mitaa. Katiba ya CCM. Wewe unafikiri maumivu ulionayo hapo, mimi moyoni mwangu ni kiasi gani? Ni makubwa sana. Lakini kwa kuwa tumeitaka demokrasia, demokrasia lazima iheshimiwe. Na ndio tofauti ya CCM na vyama vingine. Wenzetu tukiwapiga wanasema tumeibiwa, tumeibiwa, tumeibiwa. Leo tena comrade anasema ameibiwa. Wana Kigoma vijijini oye! Swala dogo ni kwamba sheria kwa kuwa tulitunga, bunge likapitisha, tuheshimu nini? Sheria. Kesi mtu hajaridhika anaenda wapi? Mahakamani. Mwenezi hapa hawezi kutengua maamuzi ya Tume Huru ya Uchaguzi. Kuna mtu ana swali zaidi? Sasa kinachobaki ni kuchapa kazi na kusonga wapi?
Mbele.
Sisi ni kama Simba na Yanga, na niwaambie 30 hawa tunawapiga asubuhi, wala msio na wasiwasi.